Nadhani kila mtu anaelewa utumwa. Watu tumezoea kusikia kuhusu mababu zetu waliotumikishwa kama watumwa, lakini pia sasa hivi utumwa upo ambao ni ukoloni mamboleo. Ukiachana na ukoloni mamboleo, upo ukoloni ambao unaweza kuwa unakuendesha leo ijapokuwa wewe hujifahamu. Tutazungumzia ukoloni wa aina nne ambao endapo utakuongoza huo, utakutawala, itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Utumwa wa kwanza ni utumwa wa kupenda kukubalika na kila mtu. Utumwa huu ni mbaya sana. Ukipenda kila mtu akukubali, huo ni utumwa mbaya, utakuongoza vibaya sana. Yaani utakuwa ukifanya kitu unaangalia wana comment gani, wana maoni gani juu ya hili nimelofanya. Kila kajambo kadogo unakofanya unaangalia wanasema nini kuhusu hiki, wananizungumziaje. Ndio ile hata kama labda umejiwekea lengo fulani, unafikiri labda nikianzisha watu wanatoa maoni gani? Utumwa huo wa kupenda kukubalika na kila mtu ni mbaya sana. Hivyo hauna budi kuacha utumwa huo, hauna budi kujiondosha katika utumwa huo. Usipende kila mtu akukubali. Hakuna mtu anayekubalika na kila mtu. Hapo ulipo kuna baadhi ya watu wanakubali, kuna baadhi ya watu hawakubali. So usipende kwamba, yaani usipende kujifanya kwamba wewe ni mtu wa watu, kwamba kila mtu lazima ukubali wewe. No, kuna baadhi watakupinga tu. So fanya kwa ajili ya kutimiza malengo yako, usifanye ili ukubalike na kila mtu. Kumbuka, hakuna mwanadamu anayekubalika na kila mtu. Kama umejenga fikra kwenye fikra yako kwamba wewe unataka kukubalika na kila mtu, hiyo iondoe. Utumwa wa pili ni utumwa wa taaluma. Mfano taaluma yako ni ya udaktari au ualimu au umesomea masuala ya misitu au masuala fulani tu. Kutokana na hiyo taaluma umeshindwa kufanya baadhi ya kazi kwa kuangalia aidha mimi na taaluma na degree na diploma na certificate siwezi kufanya kazi hii. Mimi nimesoma mpaka form 6, nimesoma mpaka form 4. Kwa hiyo taaluma yako hiyo imekuwa ni utumwa kwako kwa sababu umeshindwa kufanya mambo mengi kwa kuangalia taaluma yako. Hivyo taaluma yako isiwe bepari wako, yaani taaluma yako isikuongoze wewe. Wewe ndio unatakiwa uiongoze hiyo taaluma. Usishindwe kufanya mambo mengine kwa sababu una fani fulani. Utakapokuwa unafanya mambo kwa kuangalia taaluma yako, hapo unakuwa unafeli. Utumwa wa tatu ambao umekuwa ukiwasumbua watu wengi ni utumwa wa mahusiano. Unashindwa kufanya mambo kwa kuangalia, nikifanya hivi uhusiano wangu mimi na huyu utakufa. Aidha mfano kuna rafiki yako anafanya biashara fulani, labda na unafikia kufungua ile biashara, unafikia lakini nikifungua ile biashara atanichukuliaje, atanilaumu, ataniona kama mimi sifai. Kwa unashindwa kufanya kazi kwa kuhofia mahusiano kuvunjika. Huo nao ni utumwa. Wewe una maisha yako na yeye ana maisha yake. Fanya jambo lolote lile, usiangalie mahusiano yatakuwa vipi. Unashindwa kufanikiwa kwa sababu unahofia kwamba mahusiano yatavunjika. Eza mfano kama mimi hapa na duka, labda pale kuna fremu ipo wazi, mtu anashindwa kufungua kwa sababu ni rafiki yangu, anahofia kwamba akifungua pale tutavunja urafiki. Ni bora urafiki uvunjike, lakini nifanye kitu ambacho kitanifikisha kwenye malengo yangu au mafanikio yangu. Usifanye kitu kwa kuhofia kuvunja mahusiano. Usihofie kufanya kitu kwa kuhofia kuvunja mahusiano. Lakini pia dhamira. Utumwa wa nne ni dhamira. Dhamira, kila mtu ana dhamira. Unapotaka kufanya jambo, kuna dhamira huwa zinakuja. Dhamira moja inakwambia tenda, dhamira nyingine inakwambia usitende. Dhamira moja tenda, dhamira nyingine tenda. Sasa hii dhamira ya kutokutenda imekuwa ikiwaongoza watu wengi, imekuwa ni bepari ya watu wengi. Watu wengi wameshindwa kufanya mambo ya muhimu kwa kuhofia, yani kwa kuifuata ile dhamira inayokuwa ikipingana nao. Hawajui kwamba wanapotenda ndio watafanikiwa. So usikubali kuongozwa na dhamira ambayo inapinga.
Kubali kuongozwa na dhamira inayokuambia ufanye. Hiyo inayokuambia ufanye ndio itakao kuongoza kufikia mafanikio. Ndugu yangu, endapo utaepuka hao mabepari wanne ambao nimewataja, hao mabepari ambao wamekufanya wewe kuwa mtumwa, ukiwaepuka lazima utafanikiwa. Tupitie kidogo. Kuna utumwa wa kupenda kukubalika na kila mtu, uachana nao. Kuna utumwa wa taaluma, yani unakubali taaluma ikuongoze, achana nayo. Mahusiano, utumwa wa tatu ni wa mahusiano, yasikufanye ushindwe kufanikiwa. Lakini pia utumwa wa nne ni dhamira. Usikubali dhamira ya kukupinga ikuongoze. Kubali kuongozwa na ile dhamira itakayo kufikisha katika mafanikio. Dhamira yenyewe ndio ile ya inayokuambia utende. Ile ambayo inakuambia usitende, achana nayo. Mpendwa, nakushukuru sana. Naomba usubscribe channel yetu ya Badeda TV.